Ile nchi kama yao, yani ndio nchi kama yao ile South Africa. Hata ugomvi wote, yani mkorofi mkorofi, yani wao kwanza hawajasoma, picha linaanza.
Mm.
Hasa ogopa sana mtu ambaye hajasoma. Unajua wewe mtu ni mpumbavu sana. Jambo si jambo kwake yeye neno, neno si neno kwake yeye neno. Oh, sijui hawa wanachukua kazi zetu maforena, sijui nini na nini. Wao ndio wa kwanza kushikilia mabango na kuwa mstari wa mbele kushika mapanga, silaha, visu na nini na kuwaua wageni.
Mm.
Wazuluzulu wao. Sio mchezo hilo kabila hilo.
Mm. Mhm.
Basi bwana, yule bingwa alivyoambiwa vile akampigia simu mkewe. Wewe uko wapi? Bibi, kwani vi mbona kama hivyo kuna nini? Kaambia mimi nimetoka kidogo hapo nyumbani, kuna sehemu nimeenda mara moja narudi. Umeenda wapi? Niambie nije nikufuate mimi na gari hapo ulipo. Kaambia ngoja basi nitakupigia. Kakata simu pale yule bibi. Kukata simu, alipokata simu mimi nikamuuliza, oya, nani huyo? Mara ghafla ile kakata, mwamba kapiga tena. Unajua zile, kapiga tena ile. Akapokea. Wewe mbona unakata simu? Si unajua zile. Yaani mimi nasikia kabisa yeye, kwa nini unapiga simu unakata simu yangu? Mimi nimemaliza kuongea sijui nani. Nikaona hapa picha kama ishaanza kuungua ungua. Sema okay, no sweat. Mwamba kawaka kawaka pale, kawaka kawaka pale. Mimi nakuja. Kumbe anakuja wapi? Anakuja nyumbani. Kazima simu ya bibi. Akaitia mwamvuli naye. Ndege yule. Katia ndege naye. Ah, bwana mimi naona anasumbua bwana. Tuendelee na mambo yetu asichanganye. Nikamwambia sawa, lakini yule mume wako akaachana naye bwana. Sasa unajua tena kishakolea na maniga tena ya ile nduna yenyewe jitu na kitambi nini ile, si unajua zile. Kwanza kuna kitu kimoja nataka niwaambie, hicho ndo kinachowaua sana ndugu zetu.
Mm.
Ndugu zetu wengi sana wanakufa kwa staili hiyo.
Mm.
Mimi mwenyewe nimeniponea chupu chupu, sema nda hatari, ndiko tunacheza kwenye tundu la sindano
Staili gani?
hii ya kuchukua na manduna wake za watu, yani kitu ambacho kinawaua ndugu zetu South Africa, wake za watu, dhulma, kumdhulumu, tamaa ile, wewe umechukua kazi, nimekupa kazi, umeingia huko, unajua zile au kudhulumiana wizini, yani hiyo, yani hivyo ndio vifo vyetu, na visu na bunduki, yani vinavyotuua sasa baada ya matukio hayo ni kisu na bunduki.
Wake Mandona. Mm. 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 Mm.
Umepigwa kisu cha shingo au cha mgongo au bunduki, ba ba ba, watu wamemaliza. Madili, wachumba na kudhulumiana kwenye mitikasi.
Mm.
Umeona sasa?
Mhm.
Basi yule bibi mimi baada ya kuzima simu na yeye mwenyewe kazima simu bwana, achana naye basi. Sisi tukawa tuna enjoy tena pale, tunafanya mazingira yetu na nini pale kama kawaida.
Mm.
Simu yule bibi iko off. Na mimi hajui kama ya kwangu mwenyewe naye pia iko off vile vile kama alivyoweka ndege yeye na mimi nimeweka ndege vile vile, ngoma draw hapo.
Mimi nimeweka ndege.
Kila mtu kaweka ndege kumuogopa mtu wake nyumbani.
Mhm.
Basi tumeruka pale, show ikaendelea vizuri mwanangu, yani sio poa mzee baba, ilikuwa hatari sana. Sipati picha, mtoto wa kizungu huyo, maba hatari. Basi bwana, malavidavi pale akaenda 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 mwanangu mzee, baada ya show tena pale ikaja muda unaenda, ikaja saa 6 tena hapo tena lunch time ikaja pale, tukaagizia lunch pale mwanangu, tukapiga muda unakwenda muda unakwenda tena, mahaba moto moto, nakwambia hatari, nakwambia muda unazidi kwenda, si unajua zile mpaka jioni kiza kinaingia, nimeshinda na mtoto siku nzima ile, tupoze tu gesti, tumetulia.
Mm. Mm.
Yule bingwa kule kumbe alitoka yule basha yake yule nduna yule alitoka akaenda nyumbani, kaenda nyumbani.
Mm.
Sasa yeye si nduna, si ana magari nini, si unajua zile. Kwa hiyo haoni hasara hata kutoka maskani mara moja, hata akaiua siku nzima. Bwana, si tupo huku gesti, yeye kashinda pale nyumbani, yani anamsubiri atatokea wapi.
Wapi?
Akipiga simu tena haipatikani. Basi kimya, si yule mwamba kumbe naye yupo zake nyumbani anamsubiri huyu bibi. Sisi hatuna hili wala lile. Sasa jioni imefika, bwana, huyu jamaa huyu ndo mida yake ya kutoka kazini sasa. Unaonaje mimi niende? Akamwambia basi haina noma baby. Nini tutawasiliana tena hapo, yeye ishakuwa baby na nini baby kama kawaida. Ah, poa. Wewe nenda. Mimi nitakuwa nakupigia, wewe usinipigie simu mpaka mimi nikupigie. Nikamwambia poa, no sweat, haina tatizo. Na lolote litakalotokea, yani wewe niachie mimi. Yani yeye mwenyewe tu akawa anaona kama kashahisi kitu fulani kama huyu bingwa mimi pale nilipokuwa pale renki pale itakuwa kuna watu wameniona pale.
Na yeye mwenyewe akaniambia mimi madereva taxi wengi pale wanajua mimi si mke wa fulani na mume wangu mwenyewe naye ana baadhi ya taxi hapa anajulikana na ni tajiri ambaye anajulikana pale Jobegi taxi rank.
Mm. Mm.
Basi pale tukaagana vizuri, bibi akarudi kwao.
Mm.
Kurudi kwao kule, yule bingwa akamkuta yuko mlangoni. Nimenisoma vizuri, yule bingwa akamkuta yuko mlangoni, akawa anasubiri atakuwa hiyo.
Getini kakaa
Baadaye yule bibi kumbe anashangaa Uber imekuja, ime request Uber, taa imeenda imemshusha, anaingia hapa. Akamwangalia hivyo kwanza, akamfuata yule dereva wa Uber. Oa, umemtoa wapi na umetoka naye wapi huyu? Umeona balaa hilo? Umetoka naye wapi na umemtoa wapi? Nitakumwaga ubongo sasa hivi. Akamtoa bana, yule jamaa ana bomba daily, yani wao manduna wanakuwa na mkwaju 24 hours wanatembea nayo. Akamtolea kwaju, akamwambia wewe usicheze masiara na mke wangu, niambie umemtoa wapi, umetoka naye wapi? Au brother, mimi hii ni Uber, mimi nafanya kazi, dada ka request, mimi nimekuja nimefollow mteja alipo, nimempakia, ulimkuta wapi? Ka follow ka request from where? Akawa anamuuliza ka request from where, ka requestia wapi? Yule dereva taxi akamwambia bwana, huyu mtu ali request kutoka Kivani. Anaogopa kwa sababu anawajua wale watu na anawajua yani nchi ile, yani sio kuogopa, usije ukasema eti ah, toi hilo kaniwekea hivi hilo toi, ndio unakufa hiyo siku. Sio kuleta masiala kabisa kusema ah, toi ile au la kitoto.
Mm.
Basi yule jamaa alipotolewa ukwaju tu kwenye gari lake mule mule, yule dereva taxi tu, dereva wa Uber tu, akamwambia hebu niambie huyu wewe unasema ni dereva taxi, sawa, nakubali, sikatai. Ka request kutoka wapi? Wewe ndio ulipoenda kumchukulia,
Mm.
twende hapo alipo requestia.
Wakati wa mwanamke naye yuko ndani ya gari.
Hapo ndo bibi sasa ndo anataka kushuka, anatoa mkoba wake sasa ampe hela ili aingie getini. Unaona? Ndo akamrudisha pale pale, hey, ingia humo kwenye gari tulipotoka, wewe dereva huyu umemtoa wapi?
Mm.
Kabla ya kumlipa hela, huyu umemtoa wapi? Noma sasa pale. Jamaa akaona sio swala nini, akamtolea dude, akamuonyesha akamuonyesha bunduki, umemtoa wapi na niambie huyu ka request kutokea wapi?
Bomba.
Lina wivu balaa yule jamaa. Ah bwana, huyu jamaa dereva taxi ikabidi aelekee anyoshe maelezo kuepusha usalama wake. Bwana mimi huyu mimi niliona request nini imekuja na address ikawa inasoma Video Town. Video Town kweli nimeenda Video Town pale nimemkuta na ndio huyu alio request kweli, nimekaingia basi. Hiyo sasa sijajua pale Video Town mimi kuna ila ka request kutokea Video Town. Na kweli na kule sasa umeona zile Uber, umeona inapokuwa mtu akirequest inakuwa inasoma kama katokea hapa airport hapa anaenda sehemu fulani, kuna alama mshale wewe unasoma kabisa katokea airport anaenda Gongo la Mboto au anaenda wapi, unajua zile kweli ikawa inaonyesha vile, kaangalia kwenye simu yake kweli, twende huko.
Mm. Mm. Mishare ile unasoma. Mm. Mm. Najua ya.
Akatoka na yule bibi wakaingia mule, twende huko, mimi nitalipa. Wakatoka wakaenda hadi pale airport. Sasa wewe bibi unaniambia hapa ulikuwepo, umetokea kipande gani na ulikuwa na nani hapa? Kwa sababu mimi taarifa zako nimezipata, sema sikujua tu ulipoelekea ni wapi. Anamzingua sasa mkewe sasa.
Mm.
Mimi nilikuwepo, kuna rafiki yangu alinipigia simu hapa, nilikuja kumuona hapa na nini. Ah, ukawa ugomvi mkubwa sana, wakashindwa kuelewana. Jamaa ikabidi waondoke warudi zao nyumbani. Walivyorudi nyumbani huko tena mambo akamwambia wao, ngoja tutamaliza nyumbani. Bwana wewe bingwa, ya shilingi ngapi unadai? Akagewa hela yake yule jamaa. Jamaa akajichenga dereva taxi. Yule mwamba akaondoka na demu wake akarudi nyumbani. Sasa karudi nyumbani, mwanamke si unajua bwana hataki kucommand, hataki kumcommand maswali mengi, na yeye anakawasa kiburi yani. Bwana usiniulize maswali mengi sana kwa kama hivyo, si unajua zile mwenyewe. Sasa kuna majibu akawa anajibu kiasi kwamba yanampeni yule ya kishiti yani.
Ya kishiti yani.
Kwanza mtu mwenyewe unajua, mpaka kuna kauli moja alimwambia yule bingwa yani. Hapo alinihadisia hiyo yani hilo tambaa nalokupa yule mzungu sasa ndo alinihadisia hilo.
Demu eh. Eh.
Alinihadisia hilo tambaa baada ya mimi kufika sehemu sasa usiku nikampigia, alikuwepo bado hajarudi. Akaniambia subiri kwanza ubingwa hajarudi hapo, ngoja nikitoka nikiingia labda chooni au wapi nitakupigia nikupe full story ilivyokuwa.
Mm.
Kwa sasa hiyo ni tambara ambalo alinipa sasa baada ya muda kidogo kutoka baada ya ule ugomvi kuisha kule nyumbani.
Baada ya muda kutokea ugomvi ule. Mm.
Basi akaniambia bwana, baada ya pale sasa nyumbani huko kwa bonge la mtiti, bonge la noma nini, mpaka tukalala mzungu wa nne na nini ile. Basi umenisoma vizuri baridi. Mimi sasa huko nikaenda zangu pale nini Delivasi chakani kwetu kama kawaida.
Kaenda Delivasi mule nikachukua chukua kazi za mabonye na nini, nikastock stock pale kama uzito wa 20 tu. Nikachukua uzito kwa mwanangu nani yule boxer, na kuna mtoto mmoja anaitwa boxer.
Ukachukua tiki yako.
Kachukua na tiki kabisa ya bibie na nini, si unajua zile. Basi maandalizi nini, narudi zangu nyumbani sasa. Nikamchukulia na vijifti fulani tu hivi zawadi zawadi panties, nilimchukulia chupi za rangi tatu bibie, nikamchukulia na vizawadi kabisa vichupi hivi, nikawa nampelekea zawadi hiyo, nampelekea mchumba.
Mm.
Kweli mdogo mdogo na mimi nimeingia kwenye gari narudi sasa nyumbani. Kurudi nyumbani ile usiku hiyo unajua sasa hapo mimi narudi zangu mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Chuma inaenda chuma inaenda, nikaja kufika zangu nyumbani pale saa 7 usiku. Pale nimetoka saa 12, yani masaa kama 6 hivi, 6 7 kutoka pale Johannesburg mpaka Kuruman.
Mm.
Masaa 6 hivi mpaka 7, muda mwingine dereva akiendesha gari sana. Basi saa 7 usiku mimi nafungua naingia zangu ndani nagonga. Yeye nagonga tu naingia zangu ndani, nifunguliwa vizuri. Nikapokelewa vizuri tu bila wasiwasi yoyote. Cha kwanza sana mimi sasa nilipopokelewa pale nikawa nimejisahau. Umenielewa? Nimejisahau nini? Ile simu kutoa ile ndege kuweka tena on yule ndege yule kumtoa niweke tena hewani.
Mm.
Si unajua zile, nikawa nimeshasahau tena.
Mm.
Umeona? Kumtoa yule ndege niweke tena hewani. Basi ile bibi mimi sasa nimefika pale nimejisahau kwa sababu na alivyonipokea vizuri yani nikajikuta nimesahau. Basi kweli nikavua nguo pale, nikavua suruali, nikaitundika pale, kaniletea taulo na nini. Uche sasa kalala hapo. Kaniletea taulo, nimechukua taulo, kaniwekea maji ya kuoga. Giza lilikuwa tunachemsha kwenye keto, giza lilikuwa kwa hamna maji moto, maji baridi. Huko ananichemshia maji, katoka kaenda pale kwenye ile suruali yangu akachukua simu yangu.
Mm. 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 Mm.
Kachukua simu akakuta naye kuna kisimu kidogo kile kipya ambacho nimekinunua.
Mm. Mm.
Akakichukua kile kisimu kidogo, akachukua na ile simu yangu kubwa. Ile simu yangu kubwa kwanza akaikuta imetiwa ndege pale, yaani na maana yeye sipo hewani.
Mm. Mm.
Akatoa, akamweka, akarudisha hewani. Kurudisha tu hewani, kirikiki, message zinaanza kuingia, message zinaanza kuingia, waliokuwa wananitafuta siku nzima ile sijapatikana, si unajua zile walikuwa wananitafuta message yani kiki. Sasa mimi kilichonistua, niko bafuni naoga, nashangaa simu message hivyo kila dakika tena, ndio kule chooni tena nikakumbuka, hii simu kama hajaishika mama, sijui mama yangu tayari lunch, yani hapa ni yo
Eh, nishamwaga kama nakuona povu liko kichwani.
ay ay ay, povu liko kichwani hapo sasa. Baada ya kusikia ile tiki tiki tiki, message zinaingia, message zinaingia, message, alafu mfululizo sasa, nikaona kabisa tayari kitumbua kishaingia mchanga hapa. Huyu kashika simu yangu tu, afu ndo vile unajua zile watu walikuwa wananitafuta kutwa nzima ile, message zikawa zinaingia zinaingia zinaingia. Aya, da, nikaona poa, nitaruka naye tu huyu.
Mm.
Poa, nitaruka naye tu. Nikamalizia kuoga pale, nimemalizia kuoga pale, nimemaliza, nimetoka naenda kwenye jinzi, simu haipo. Nikamwambia bibi, simu yangu hapa nani kachukua na nani kakuruhusu uchukue simu yangu? Kwanza naye hapo tena nilikuwa mkali kidogo, unajua zile mimi toka lini kagusa simu yako?
Oh.
Unajua why you fetch my phone without even me to tell you why, eh? Why you take my phone without to tell you why? Ugomvi nikampandishia pale, eh? So I'm your wife, so why you don't want me to touch your phone? Eh? What is happening? What is the problem? Eh? What is the problem? Ugomvi naye kapanda, si unajua zile, kwani kuna tatizo gani? Eh? Kwani kuna tatizo gani?
Mimi nikishika mkeo
Mimi si mkeo. Eh? Na kwani kuna tatizo gani? Yaani uko mtiti sasa, nige basi simu yangu, give my phone. Akasema kachukue ndani kwa. Kumbe sasa kashasoma message hapo zingine kazituma kwake, kazituma kwake.
kazi forward, ushahidi yani.
Kazi forward ushe kazi forward kwake, kazi forward kwake, kazi forward mpaka message za yule bibie nini, nakuja uko wapi sijui na nini sijui uko wapi za mchumba yule, mpaka na namba kachukua, unajua zile zote kaka forward ka forward ka forward, akaniruhusu kachukua simu yako yuko kule.
Eh, ih, eh, eh, ih, huko kwa babake.
Kaona huyu atakuja kuniua siku. Ah, twende mimi kuchukua ile simu na nakutana tena mambo hadharani tena, yaani mambo hadharani tena pale, nikaona da, tunafanyaje huyu? Poa, ngoja nikachukua ile simu pale. Sasa yeye alivyoziforward kwake, mimi nikawa sijajua kama kaziforward kwake, na mimi tena muda ule ule tena ndo nakumbuka, naona naanza kuzifuta sasa, na mimi naanza kufuta, yeye ananiangalia huko, Anacheka.
Mm. Ukaanza kujifunza message.
Kashaniandalia chakula, sasa tunakula. Mimi huku niko busy.
Unafuta tu. Unakula unafuta.
Nakula huku ninafuta. Yeye anacheka. Ndio unafuta.